Hata kama umeomoka huwezi fanyia demu hivyo. Kama demu alikutumia vitu zake kisiri, mbona uzieke kwenye mtandao ama utumie babake? Eh? Maybe hizo vitu alikutumia wakati ulikuwa umehang, wengine wananyonga nazo, wewe ukanyonga nazo. What I'm saying is this, as a man you don't have to expose your girlfriend. Hata kama ulimpata alikuwa hana nguo ama alikuwa analala kwa slum ama kwa street, manze, don't expose your woman. That's too love you. Mulamwah, you need to style up. You need to ask for forgiveness. Ukiachwa achika, usiende na uchungu hata kama ulimjenga. Kama kuna mwingine ameingia hapo, wacha take over. Ama ni aje?
Yeah.
Eh? So, Mulamwah, kwa heshima, apologize to your girlfriend, your ex-girlfriend. Just apologize because your current girlfriend will also not stay with you for long. Even she will not sleep with you when the lights are on because she will fear you take a photo as an exhibit to expose her in future when you kosana. So what I'm asking is this. Let it not happen to another lady. Na wanaume, kama msichana mmeongea naye, umependana, mmeshare vitu zenu in secret, keep it a secret. Ukiachwa achika. Na msichana ukiachwa achika. I'm seeing it and I don't like it. Wakati naona mtu ma video zinatembea kwamba sijui huyu mwingine ana unite, sijui your ex girlfriend ana unite online. It's not good. It's not right. So ask for forgiveness from that lady. What you did or you are doing is not right. Mulamwah, you should stop that. Unatuaibisha kama wanaume.
Asante papa.
Na tunaenda kuitisha mkutano. Tunaenda kuitisha mkutano hii ya men's conference just to discuss that agenda. A man.